Sala ni wanafunzi wangu wa gredi ya 5, bila shaka niko na furaha riboribo kuwakaribisha katika kipindi hiki chetu, somo hili mlipendalo la Kiswahili, na ambapo siku ya leo bila shaka nimejaajaa kama pishi la mchele ili niweze kuwafunza mengi sana kuhusiana na swala hili nzima lote la Kiswahili. Na leo ningependa tuangazie kipengele cha nahau. Nahau ni nini? Nahau ni mafungu ya maneno yenye maana fiche. Hivi ni kusema kwamba maana yake si moja kwa moja kama yalivyoandikwa. Kwa hivyo utaona ya kwamba nahau pia misemo ama msemo, ile maana yake huwa imejificha sana, na itabidi uzame na uibuke, ufikirie na utafakari, ndiposa uweze kuelewa hiyo nahau inasema namna gani. Na ni lazima ufahamu ya kwamba ewe mwanafunzi wa gredi ya 5 unayenitegea sikio, unayetazama hapo, bila shaka ukiwa na kalamu na karatasi yako, kwamba nahau ni lazima iwe na kitenzi. Kwa mfano, laza damu. Hebu tuangazie mifano hii ya mifano ifuatayo ya nahau. Mfano wa kwanza, laza damu. Sasa tunaona kwamba pale kuna maneno mawili, ile laza ni kitenzi. Ndio maana nikasema nahau lazima itangulizwe na kitenzi. Laza damu maana yake nini? Ni kuzembea katika kazi. Fulani wa fulani amelaza damu. Tumbukia nyongo. Sasa ile tumbukia ni kitenzi. Kutumbukia nyongo ni kufanya namna gani? Kutumbukia nyongo ni ile hali ya kuharibika kwa jambo. Umelifanya vizuri, lakini likielekea kutia hatima yake inaharibika tena, unaanza upya. Kaa ange. Kaa ange. Kaa ange ni kuwa chonjo ama kuchukua tahadhari ama kuwa tayari kwa lolote litakotokea. Tia kapuni ni kusahau. Fulani wa fulani alimtia mwenzake kapuni baada ya kupoteana siku nenda siku rudi. Kwa hivyo alimsahau kabisa. Chana mbuga ni kutoroka au kukimbia. Piga milundi ni kutembea kwa miguu. Kwa mfano katika sentensi ya haraka haraka, Ayubu alifeli mtihani kutokana na kulaza damu. Kwa maana ya alifeli mtihani kutokana na kuwa mzembe. Sentensi ya pili, mipango ya harusi yao ilitumbukia nyongo. Inamaanisha kwamba iliharibika, walikuwa washapanga kila kitu chote, lakini nuksi ikatokea mahali ambapo hawakutarajia na harusi yao ikaharibika. Kutumbukia nyongo ni kuharibika. Alichoka sana baada ya kupiga milundi kilomita nyingi. Kupiga milundi ni kutembea kwa miguu. Kwa hivyo baada ya kutembea kurefu akitumia miguu, bila shaka alichoka. Kupiga milundi. Alichana mbuga baada ya kufumaniwa akiiba katika shamba la wenyewe. Chana mbuga, alitoroka, alikimbia. Kwa hivyo alikimbia mara tu pindi tu alipopatikana akifanya hicho kitendo kibaya. Na mwisho, alinitia kapuni baada ya kuachana kwa muda mrefu. Alinitia mimi kapuni, kumaanisha kwamba alinisahau. Kumbuka jambo muhimu ni kwamba katika kifunzo hili nahau pia huitwa msemo, na nahau lazima iwe na kitenzi ndani yake. Tatu, nahau ni fungu la maneno ambalo huwa na maana fiche. Lakini kwa sasa ninapokuaga, ningependa uingie katika kifaa chako cha dijitali, fanya utafiti na uandike maana ya nahau zifuatazo. Nahau ya kwanza, kupiga, piga ndeki, piga mswaki, futa vumbi, enda aja, fyeka nyasi, alafu enda maliwatoni. Kwaheri kwa sasa, tuonane tena inshallah. Leta hiyo ya mwisho.